Milioni 4 tu, maanake ni milioni 496.
Ndio hicho nilikuwa nasema. Sawa.
Aziz Ki.
Na labda tukiwa live na maisha, tukienda labda kwenye rate exchanging hapa, tupo live na maisha.
Eh? Mm. Mhm.
Teknolojia tunayo.
Mm.
Nikicheza hapa mbili, okay.
Mhm.
Inaniambia ni milioni 468, sawa bwana, 121,011.
Mhm. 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 Do.
Sawa.
468.
Milioni 400, na kikawaida hizi soko linavyocheza namba huwa zinashuka na kupanda. Kwa hiyo inategemea pia mtu huyu wakati hiyo pesa inalipwa sokoni kilikuwa kinacheza kiwango gani, lakini haya ndio makadirio, kwa maana kwamba pesa ambayo inatajwa kuwa ndio dau ambalo Yanga wamelitumia hiyo euro 200,000, tunazungumza kwenye eneo la milioni 468.
Mm. 200,000, yes. 68.
Sawa. Kwa hiyo hii sio pesa ya kawaida ambapo kwa miaka ya nyuma, kwa sababu kirecords milioni 200 ya Obrey Chirwa ndio ilikuwa record.
Mm. Mm. Ah, Chirwa anakuja Bongo ile
Yeah.
Kama mnaikumbuka.
Yusuf Manji akiwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga.
Tumepigwa hapo, hamna mchezaji milioni 200 kwa mchezaji huyo, kwa sababu Chirwa pia kuanza vizuri.
Yeah.
Mhm.
Tukacheza pale, nakumbuka ilikuja dau jingine hapo katikati lilitajwa la kina Tonombe na Tuisila 400, kwa wote wawili.
Mm. 450 kwa pamoja.
Nakumbuka Juma Shabani, lakini kwa kuna issue ya Aucho, Simba mwanzo aliambiwa watoe 300, inatajwa Yanga alikuja kucheza kwenye 200 na kitu hapa kati 60 sijui 250.
Juma Shabani msimu uliopita ndo aliua.
Umeona? Kwa hiyo kuna namba ambayo tulikuwa tumeanza kuizoea milioni 200 200.
Mm. Mm.
Lakini sasa hii tunafika 400 sasa tena 400 na nusu mchezaji mmoja.
Mchezaji mmoja.
Tutaweza kweli? Lakini unaweza kaona kwamba kitu ambacho amekifanya Yanga kimekuwa ni kama surprise. Kwanza kumpata Aziz Ki. Hatukusikia kama Yanga walikuwa na bato na timu nyingine, kwamba labda kuna alikuja fulani kutoka Misri, labda alikuja mtu kutoka Morocco, si ndio? Labda walikuja TP au walikuja labda Kaizer Chiefs ndio Orlando, hatujasikia. Inaonekana kwamba hii walikuwa wako wao peke yao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye chaneli yetu.